Mrembo Wema Sepetu amezua gumzo kubwa sana katika mitandao ya kijamii baada ya kumfananisha mbwa wake ambaye anajulikana kwa jina la Manunu, kumfananisha kama mtoto wake wa kumzaa. Na hii imetokea baada ya Wema Sepetu kuposti posti ambayo alikuwa ameandika maneno fulani hivi ambayo kwa namna moja ama nyingine Wakulungwa wakafananisha na kusema kwamba hapa alikuwa anamfanya Manunu kuwa kama ni mtoto wake. Sasa mambo yakawa ni mengi kinoma noma kwa kitendo hicho, kikafanya Kurungwa kukereka ama kupata hasira kwa kile ambacho kinadaiwa kuwa Wema Sepetu kwa nini amfananishe Manunu kuwa kama ni mtoto wake, na mambo yamekuwa ni mengi sana, na unapozingatia hususan katika tamaduni za Kiafrika sio mambo ya kawaida sana kumfananisha mnyama na mtoto. Kwa hiyo mambo ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii, lakini stories zimekuwa ni kubwa pale ambapo inaonekana kabisa Wema Sepetu amefanikiwa kumpata mbwa wake ambaye alipotea, na mwisho wa siku kile kiasi cha pesa ambacho alikuwa amekiahidi kwa Tanzania kwa yote yule ambaye atafanikiwa kumpata, kulikuwa kuna zaidi ya kiasi cha shilingi milioni 2 za Kitanzania, lakini mwisho wa siku inasemekana kwamba kwa yule ambaye alikuwa amefanikiwa kumpata yule mbwa hakupata kile kiasi cha pesa ambacho alikuwa ameahidiwa hapo mwanzo na Wema Sepetu. Kwa hiyo mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini kubwa kuliko hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment kupitia KIM Media, kwa sababu tunakupa nafasi nyingine nzuri ya kuburudika kupitia KIM Media. Exclusive interview na exclusive story tunakusogezea kupitia KIM Media. Kwa hiyo unakuwa una enjoy vizuri kabisa, alafu unakuwa unaburudika kwa sababu hii ni ya kizazi na tumekumilikisha kuwa ni ya kwako kabisa, si ndio? Hasa point ya msingi, lakini hakikisha una share kile ambacho unakitazama kwa washikaji zako, yani ndugu, jamaa, marafiki, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Lakini pia nikwambie kwamba pale ambapo utakuwa umesubscribe, hakikisha unagusa alama ya kengele hapo chini kwa ajili ya kupata notification pale ambapo mzigo mpya kabisa utakuwa umetua mjini YouTube. Kwa hiyo unakuwa unaenjoy vizuri kabisa alafu unaburudika, si ndio? Mimi naitwa Otman Rogers, nyuma ya kipaza. Asante sana kwa timu nzima ya KIM Media. Asante kwa time yako na karibu sana. Bana, gumzo limekuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa Hamisa Wema Sepetu anakiuka kile ambacho kinadaiwa kuwa ni tamaduni za Kitanzania. Nazungumzia kwamba unajua kabisa tamaduni za Kiafrika ama za Kitanzania huwaga haziruhusu mtu kufananisha mnyama na mtu. Yaani inakuwaga kama tusi hivi, design fulani, kama ukimfananisha mtu pamoja na mnyama inakuwa haileti picha maana, picha nzuri sana. Japo kuna baadhi ya wasanii wanajifananisha na wanyama, lakini pale ambapo inaonekana kabisa kuna mnyama ambaye mara nyingi sana huwaga inakuwa ni kama tusi, namzungumzia mbwa. Mara nyingi sana watu wakitukanana unasikia kabisa neno mbwa linatajwa, alafu inakuwa linaleta kama tusi fulani. Sasa pale ambapo Wema Sepetu amemchukulia mbwa wake Manunu kama mtoto, ndipo ambapo mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, na kila mtu ameonyesha kukerwa na kile ambacho amekizungumza ama amekiandika Wema Sepetu kupitia IG yake. Asante sana, na ngoja nikusogeze mpaka pale ambapo Wema Sepetu aliwahi kuandika kitu fulani hivi ambacho kikaibua maswali mengi sana kwa washikaji, na kile ambacho amekiandika kupitia Instagram page yake, mambo ndipo ambapo yalianza kuwa mabaya kinoma noma. Nikukumbushe tu mara ya kwanza kabisa Wema Sepetu pale ambapo alipotelewa na mbwa aliandika kama hivi kupitia IG yake. Wema Sepetu aliandika kama hivi: My dog amepotea, kwa yoyote atakayemuona kokote please anijulishe kwa namba hii 0679749903. Na kuna zawadi ya shilingi milioni 1. Amepotea asubuhi hii, please guy help me. Anaitwa Vanilla Omanunu, amevaa kigauni cha brown. Hichi ndicho ambacho amekiandika Wema Sepetu kwa mara ya kwanza kabisa, na aliahidi kiasi cha pesa hapa. Na mwisho wa siku baada ya kuonekana kabisa juhudi za kumpata mbwa wake zimekwama, ama alikuwa anaona kwamba ana mwangaza wote wa kumpata tena mbwa wake, akaamua pia kutumia Instagram page yake kuandika kile ambacho alikuwa amekiandika, na hapo ndipo ambapo mbanga zilianza. Na hapa alitoa kama historia fupi ya kuonyesha kwamba mbwa wake alipotea katika mazingira gani. Aliandika kama hivi: naona comment ni nyingi, bado sijampata jamani, labda nieleze jinsi alivyopotea. Mimi naishi karibu na Kigamboni na kila siku gari ya production huja mpaka nyumbani na kunichukua kwa ajili ya kwenda location. Juzi ilivyokuja nikawa sijaingia kwenye gari cause nilikuwa sina scene za kushuti, so I told the driver aende tu kuwapitia watu wengine kambini. So kilichotokea, since Vanilla ameshazoea naendaga naye location without her knowing, gate ilivyofunguliwa kuruhusu gari litoke, mbwa naye akaanza kufuata gari, so akakimbia, na mpaka sasa sijui bado kama alikimbiza mpaka wapi. Ni majirani tu ndo wamesema kuwa alikuwa anakimbiza gari. So that is the story. Sijui bado kama mbwa wangu yu hai au amekufa. Na hapa ndipo ambapo kipengele ambacho kilikuwa kimeibua maswali mengi sana kwa washikaji, lakini pia ndo kikazua migogoro hiyo ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Na hapa anasema kwamba kuna wapuuzi wanasema kuwa anamtafutia ustar Vanilla is a lady a star jamani. Page yake tu ina zaidi ya 15K followers.
Wengi wenu hata hao 15 followers hamna, so tusikerane zaidi. My baby is still lost na nahitaji kumpata pia. Kama ametekwa huko basi just make sure mnampa mahitaji yake, sio mnamtesa mtoto. Sasa kwenye kauli ya kusema kwamba ni mtoto, hapo ndipo ambapo watu wakawa wamepata mshtuko kidogo kusema kwamba yeah, hata kama Wema Sepetu basi hajapatika kuwa na mtoto asifanye hivyo. Yaani kuna watoto wengi sana yatima ambao wapo, anaweza akachukua alafu akawalea alafu akafanya kama watoto wake, lakini mwisho wa siku kumlinganisha mbwa na mtoto ama kumfanya mbwa akawa faraja yake kama mtoto, hapo ndipo ambapo mambo yanakuwa ni mabaya kinoma noma. Asante sana kwa kuisikiliza na kuitazama kupitia KIM Media. Hakikisha umesubscribe pia umelike na kucomment, kwa sababu tunakupa nafasi nyingine nzuri kabisa kumilikisha kilichokuwa bora na sahihi kwako. Exclusive mbalimbali ambazo zinakuwa zina happen kupitia 255 na kusogezea alafu na kuenjoy vizuri kabisa. Hii ni zaidi ya story, lakini ni zaidi ya burudani kupitia KIM Media, si ndio? Tumekubaliana katika mwaka huu hapa 2021 hakuna kuwa na uchoyo. Hakikisha unashare kile ambacho unakitazama na kukisikiliza kupitia KIM Media kwa wasikilizaji zako, yani ndugu, jamaa pamoja na rafiki, waweze kuenjoy kile ambacho wewe unakienjoy pia. Nilikwambia sina kaambiwa, nimeambiwa kwamba nikwambie kwamba hili ndio chimbo lako pekee kabisa ambapo nakusogezea zile stories zote kali ambazo zinakuwa zina happen kupitia viwanja vya Tanzania, na zungumzia 255, lakini pia nje ya mipaka nchi ya Tanzania unakuwa na vizuri kabisa, si ndio? Hii tumeamua kukumilikisha wewe mshikaji wetu ambaye always unahakikisha kwamba una check kupitia KIM Media, brand kubwa. Na asante pia niseme tu shout out to you ambaye unahakikisha kila siku na like na kucomment bana, umeitisha kila mwana. Asante sana za kizazi, asante pia kwa timu nzima KIM Media. Pilichwa Otman Rogers nyuma kipaza, asante kwa time yako na kwa heri kwa sasa.